Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, katika nchi ya Angola na Afrika kwa ujumla ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Primeiro de Agosto kutokea katika nchi ya Angola, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa raundi ya kwanza, mchezo wa mkondo wa kwanza kabla ya kuja kucheza mchezo wa marejeano, yani mkondo wa pili katika dimba la Dar es Salaam katika siku zinazofuatia mara baada ya kumaliza mchezo huu. Ifahamike kuelekea katika mchezo huu kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda ameweza kuiamini safu yake ya ulinzi, safu yake ya ushambuliaji na safu yake ya viungo kwamba itakwenda kufanya mambo makubwa sana kunako mchezo huu wa kwanza kule katika nchi ya Angola. Na kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitasafiri na ndege binafsi siku ya Jumamosi asubuhi na kitaelekea katika nchi ya Angola kwenda kucheza mchezo dhidi ya Primeiro de Agosto, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza mengi kuhusiana na pigo zito ambalo kikosi cha wekundu wa Msimbazi limeweza kupata, basi kwa upande mwingine, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi katika mchezo huu, hebu gonga like katika video hii, afu kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Nenda eneo la comment ka comment hapo, kisha nitakuja kuyapitia maoni yako. Ifahamike kuelekea katika mchezo huu, kwa mujibu wa kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda ameweza kufunguka kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuukosa mchezo huu, kwa sababu tayari orodha kamili ya wachezaji wanaokwenda kukosekana katika mchezo huu imeweza kutoka. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Shomari Salum Kapombe, fullback namba 2. Mchezaji huyu atakosekana kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kutolewa na Simba ni kwamba anasumbuliwa na nyama za paja. Kwa hiyo kutokana na kusumbuliwa nyama hizo za paja, mchezaji huyu ataendelea kukosekana kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi mpaka pale atakapopona, na Simba hawajasema atakaa nje kwa muda gani. Kwa hiyo Kapombe ni mchezaji wa kwanza ambaye anaona kukosekana, lakini pengo lake litazibwa na Israeli Patrick Mwenda. Lakini mchezaji wa pili wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu ni Peter Banda the Wonder Kid. Peter Banda ni mchezaji ambaye alipata majeraha ya kifundo cha mguu katika mchezo wa kirafiki ambao Simba walicheza na Malindi kule visiwani Zanzibar, na mchezaji huyu bado yuko fiti na ataendelea kuuguza majeraha yake kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kutolewa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Peter Banda atakwenda kukosekana katika mchezo huu na nafasi yake itakwenda kudhibwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Jimson Mwanuke. Kutakuwa na mchezaji Dennis Kibu, kutakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Augustine Okrah. Lakini kwa upande wa mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Primeiro de Agosto, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Jimson Mwanuke. Jimson Mwanuke ni mchezaji ambaye naye pia alipata majeraha kwa mujibu wa kocha Juma Mgunda. Kwa hiyo atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Primeiro de Agosto nchini Angola. Lakini kuna taarifa zinasema kwamba wachezaji wawili wa Simba ambao nao pia walikuwa na injury, hapa tukienda kumwongelea Pape Ousmane Sakho ambaye alisafiri kurejea nchini kwao katika nchi ya Senegal kwa ajili ya kwenda kupata matibabu, naye pia ameweza kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini bado hajawafiti 100%. Atasafiri na kikosi, lakini huenda akaukosa mchezo huu kwa kutokuwa fiti 100%. Na mchezaji Henock Inonga Baka Varane, beki huyu kitasa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, naye pia alipata injury katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, na alikuwa katika kikosi cha kwanza, lakini aliweza kuenguliwa ama kuondolewa mara baada ya kupata maumivu katika warm up, lakini mchezaji huyu atasafiri na timu, lakini huenda pia akakosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Primeiro de Agosto. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kutokana na wachezaji hao kukosekana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Taarifa hizi wewe kama una Msimbazi umezipokea vipi na una nini cha kuwatakia Simba huko waendako katika mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.